Kangundo Road iwachwe wazi, Mombasa Road ibaki wazi, aingie katika capital city ndio ajue hapa hakuna kahawa, hapa hakuna majani chai na hapa hakuna makademia. Ndio sasa akutana na wana wa Nairobi, watu ambaye wamekaa wakimwangalia, na akitoboa sisi tumpatia tik, akitoboa tik ndio atashangaa sana aone Kalonzo ambao wanatembea nayo amekwama kwa jamu. Hajaiona Kalonzo kama amekwama kwa jamu, yeye anaongeanga tu. Ndio atafika hapa akute Matiang'i baada ya kung'ambo, baada ya decide. Atafika hapa, si atakuja, amesema anataka kuja kulaunch. Hata juzi si alikuja na chama, Kalonzo hakuenda. Alikuja na hiyo chama, Matiang'i hakuenda. Hawakuenda kwa sababu gani? Walikuwa wanajua tear gas italia pale. Sasa hii maneno ya kusema ati yo anafungiwa, hiyo ni kutapata, anatafuta njia ya kujificha. Hakuna mtu atapewa nafasi hivyo atataka kuja tu, lazima afungwe ndio tear gas ilie, ndio apigwe tear gas, ndio aingie chini ya gari, akienda kumnyonyoro aende awaambie si rahisi vile tunafikiria. Hii kitu Wakenya wamekataa. Serikali lazima ukipambana nayo, lazima ujue mlango ya jela iko wazi. Pigana na serikali lazima ujue, sinasema ukweli, huwezi pinga serikali. Wenye wanapingana serikali wengine wako msituni, wengine wako Amerika. Raila Amolo Odinga peke yake ndiye anapinga serikali akiwa hapa Kenya na kwa Karen.